Kuzungumza hapa na ilikuwa ni taarifa kuhusiana na Khalid Aucho kuondoka mitaa ya pale. Maswali kwa mashabiki wengi wa Young Africans ikawa ni nani anakuja kuwa mbadala wa Aucho kwa kile ambacho tayari Aucho ameshakionyesha ndani ya Young Africans. Kila mmoja anaujua ubora wake, nani atakuja kuchukua nafasi. Ametambulishwa mchezaji Conte pale. Kuna sifa ambazo ulizitoa za anayekuja mbadala wa Aucho. Kwanza natamani kujua ndio huyu Conte ambaye ametambulishwa tayari na Young Africans hapo au bado kuna mwingine tunamsubiri?
Kuhusiana na mwingine wala haihitajiki. Mi mfano sio kwa kutumia nguvu, na hii tushirikiane wote, tusitumie nguvu. Una Balla Conte, una Duke Abuya, una Mudathiri. Hao mechi gani hapa washindi? Kwa sababu Balla Conte ana nguvu kuliko Walidi, kijana mpya mdogo, ana energy, si ndio nimekwambia eh? Ana pace kwa maana ya speed. Uwezo wake wa kuhold ball, piga long range passes, short passes, dribbling, kulinda zaidi kwa mabeki, mwepesi zaidi kuliko Walidi. Determination yake ni kubwa, anaenda kwenye timu ambayo inafanya vyema sasa hivi, anajua kabisa ana kiu cha kufika pale, kiu yake ni kubwa. First Alidi akishamaliza, maelewa, alikuwa na ile tu heshima alionayo na ubongo alionao. Huyu jamaa ni balaa, naongelea football, sina maana mbaya, ni balaa, ni hodari, mahiri kweli kweli. Anakuja kwenye klabu ambayo haijadisturb timu yao vilivyo, mabeki wakati wapo, kipa yupo, viungo wapo, viungo washambuliaji wapo, kina Pacome hawa, kina Max.
Yupo.
Unajua ni Yanga Khalid Aucho ni ile uziada wake na utofauti na wenzie tu ndio kilikuwa special, lakini work rate yake haikuwa kubwa. Kuna watu hapa kina Duke Abuya, kina Mudathiri, kina Max wana mchango mkubwa kwenye timu, wanahangaika balaa. Sasa ukileta akili ya yule jamaa na umri wake
Balla Conte.
pale kwenye bala pale, weka ingine ziwe balaa, yule balaa yule mchezaji mzuri.
Balla Conte.
Me I know players. Sijai kosea, Salome, I swear, sijai kosea. Afu uzuri mimi nawasiliana na Alidi 24/7. Walimpiki yule jamaa muda mrefu, walishaliona, yani walishamkubali muda mrefu.
Kabla hajaja.
Leteni mali hiyo. Umeelewa vizuri eh? Ukiwa na wachezaji wakubwa kama hao lazima ushauriane nao. Kina Chama wote washatoa credit zao kuhusu yule jamaa. Kwa alishakubalika Yanga kabla. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kufinalize tu. Ndio maana hata kupata tabu sababu jamaa amefuatiliwa tangu Novemba. Yes.
Ndio maana ilikuwa rahisi pia kumpata licha ya kwamba upande wa pili pia walikuwa wanagusia kwamba wanamhitaji.
Uko sahihi. Yeah. Kwa muda mrefu sana.
Kwenye hilo ambalo umesema hujawahi kukosea kuhusiana na masuala mazima ya usajili, umemzungumzia Balla Conte. Young Africans ni kama wameipata kodi ya masuala ya usajili sasa hivi tangu aingie Rais Engineer Hersi Said. Nini siri hasa ya wanachokifanya?
Yanga walihangaika sana kusema watapata mbadala wa Alidi. Kwa kuthibitisha hilo, Khalid Aucho alikutana na Nabi, si ndio? Nabi mpaka leo anatafuta mtu kama Khalid Aucho huko alipo.
Hadi leo.
Yes. Na ndio maana alisema mwisho wa siku basi namuomba huyo huyo kama Yanga wanamalizana naye. Lakini kwa sababu ya lifestyle ya South Africa, Aucho haku accept kwenda huko. Ameopt bora atoke nje ya mipaka ya Afrika. Sawa? Sasa kama ameopt kutoka nje ya mipaka ya Afrika, maana yake Nabi hajapata mtu kama Alidi. Yanga wenyewe wameshindwa, bidi sasa wabadilike kwamba sio lazima awe kama tena Alidi. Yaani sio kila mtu anaweza kawa kama wewe Salome.
Kweli.
We do have so many hosts, lakini sio lazima wawe Salome. Kwa Alidi imeshindikana Afrika. Watu hawanielewi.
Kupatikana mbadala wake.
Yaani we nani? Wewe umekuja kwani hapa timu ngapi zinakuja hapa nchini?
Nyingi.
How many teams? Yule Kamara sio mzuri yule alokuja nao wale na jamaa finali wale. Wacheza na Simba.
Mzuri.
Sio mzuri yule midfield. Mzuri lakini anacheza kama Alidi. Hapana, yani Alidi hamna. Ile akili haipo. Yani should umu upstairs umu. Akili yake ni tofauti. Kwa hiyo lazima Yanga wabadilike, watafute mtu wa tofauti. Ila ndio nimesema kwa balaa Conte ni balaa.
Kwa Balla Conte.
Ni balaa. Yaani mimi naongea football. Akini prove wrong football sitaumia. Nimekuwa nikiongelea kila siku mifano hapa. Wachezaji wengi tu mpaka Ulaya, kwa siwezi kurudia hayo.
Wamefeli kina Hazard, wamefeli kina Philippe Coutinho, kina Alexis Sanchez, kila siku naongea. Hata Mutale amefeli, which is Mutale sio kwamba hajui mpira, ni balaa mno, lakini imekataa. Elia Mpanzu imetiki, Jean Charles Ahoua imetiki, umeelewa vizuri eh? Kagoma imetiki, imekataa Awesu Awesu.
Yes.
Sasa mimi nakuuliza Awesu Awesu na Kagoma nani balaa? Tuongelee football.
Kwa kumshuhudia Awesu Awesu alikuwa ni balaa.
Umeelewa vizuri eh? Lakini vitu vinakataa. Maybe time ya kucheza, maybe majeraha, maybe kocha mfumo, maybe aina ya watu unaocheza nao, umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi yule mchezaji Salome, hakuna atakayejutia kwa nini ameletwa pale Yanga. Yes.
Tumeona promotion ambayo anafanyiwa Balla Conte. Hiki pia ni moja ya kitu ambacho huwa kinazungumzwa kinakwamisha wachezaji wengi. Ni kama anaingia direct kwenye pressure kabla hata msimu hujaanza. Almost siku moja tu Young Africans anamtambulisha posti takriban 12 pale zinamhusu mtu mmoja Balla Conte. Mashabiki wanampamba kwa sababu upande wa pili pia walikuwa wanamhitaji. Hii pia haiendi kuwa pressure kwa mchezaji.
Aziz Ki video yake haijatokea na muda ule usiku saa 6. Pressure kubwa, fedha nyingi, maneno kibao, aliwindwa kweli kweli. Tatu tuliambiwa mpaka imeshindikana, picha za editing na nini. Top scorer, MVP, best midfield of the league. Hizo story tutapiga mijiwe, Aziz Ki kapiga mijiwe hapa nchini. Kuna ile foul ile dhidi ya Manula, unaikumbuka ile?
Naielewa.
Wala sitaki.
Kwa hiyo tunamaanisha nini hapo?
Yani ikikubali imekubali tu, ikikataa imekataa.
Imekubali, ikigoma imekataa.
Football haipo kwenye hizo story za digital sijui wapi. Mchezaji mwenyewe psychologically amejiandaaje? Unakuja kwenye nchi ambayo lazima ufanye research, lazima ufanye homework Salome. Huwezi kutoka tu kwenda kuminterview just in case nipate viewers. No, just in case ukimuuliza upuuzi akujibu. Atakutoa ni shai hapa hapa, labda ukakate clip. So issue ni kwamba umejiandaaje, management yake ikoje, pressure anaijua ya bongo, yani washafanya research, ashajua anaenda kwenye nchi ya aina gani. Vyombo vya habari vina pressure kweli kweli. Hapa ilipo wenyewe unaongelea tu Yanga. So hapa ilipo sasa tushatumia almost 7 minutes tunamzungumzia yeye tu.
Yes.
So haya yote anajua kwamba anaenda kukutana nayo.
Anakutana na balaa kama mwenyewe.
Yes. Yeah, kwa umeshikilia hilo eneo, umefurahi eh?
Balla Conte.
Umemkubali eh?
Ai, ina sound vizuri.
Umekubali kwenda Yanga ongo. Haya bwana, kwa mimi kwangu sio story kwamba eti ukifanyiwa matangazo au promo kubwa eti ndo unafeli.
Promo kubwa.
Hapana, ni wewe mwenyewe umejipangaje na kujua unaenda kudeliver nini, of course. Yeah.
Sasa umezungumza moja ya kitu tukizungumzia Simba kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinasambaa kwamba mchezaji huyu anaenda huku, zinatokea wapi? Anazungumzwa Zimbwe Junior kwa asilimia kubwa anatajwa kutoa mitaa ya Young Africans. Najua we pia upendi tetesi na umekutana na hii taarifa. Kama itakuwa ni ukweli Zimbwe anaenda kutua Young Africans kama inazungumzwa, ni chaguo sahihi? Yanga walikuwa wanahitaji mtu kama Zimbwe pale? Au tuanze kwanza hii taarifa kwako?
Hakuna timu ambayo imeshiriki kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la ambayo alihitaji namba 3 kama ya Zimbwe.
Shirikisho barani Afrika
Exposure, experience, uwezo wa kushambulia, kurudi kukaba, kucheza kama kiongozi ndani ya uwanja, kuwa na akili ya kutuliza timu na nini na vitu kama hivyo. Uwezo wake, yupo kwenye peak. Yani umri yes, lakini ndio umri ambao yuko kwenye peak. Analinda kutoa lile jasho la mwisho. Umeelewa miaka miwili mitatu minne hapa. Kwa hakuna timu ambayo imecheza kombe la shirikisho barani Afrika halihitaji mtu kama Zimbwe. Zimbwe ni daraja la A Tanzania, A plus, lakini Afrika ni B plus mpaka A, sio A plus Afrika.
A plus.
Kwa kombe la shirikisho anacheza vizuri. Yanga hawana namba 3 kama Zimbwe so far. Kwa kasi atazidiwa na Boka, majeraha Boka zaidi ya majeraha. Sasa Yanga hawataki kununua panado wala mashuka ya hospitali.
Sasa hivi.
Mtu ambaye anaumwa sijui umri sijui nini majeraha vidonda, hapana. Wanahitaji mtu ambaye anaenda kudeliver moja kwa moja, mtu ambaye ataenda kucheza kwenye kasi ya Mzize. Unajua Mzize shehe? Pacome, Max Nzengeli, umeelewa vizuri eh?
Namuelewa. Naelewa shughuli yake.
Kwa wanahitaji mtu ambaye anaenda kucheza na Duke Abuya Bala Conte.
Hiyo inamaanisha kwamba mambo tayari.
Tayari mimi ndo nimesema kwamba kanunuliwa.
Kuna milioni 300 ulizitaja pale.
Mimi nimesema hivi, kinanikwaza kuona tetesi Afu jambo linakuja kutokea. Maana yake watu wanazipata hizi taarifa hawana vifua, hawa makubaliano yao ya kutoa hizi taarifa sijui zikoje, hakuna faragha tena, kwa sababu usikuta hiyo hiyo milioni 300 ni kweli, figa hiyo hiyo na miaka hiyo miwili hiyo hiyo kweli, na huo mshahara sijui milioni sijui 20 sijui 25 kweli.
Miaka ya miwili ni kweli.
Sasa kama unawapa mtu kama Boka unampa milioni 19 20, ni bora ukampa Mohamed Hussein 25.
Hii ina maana kwamba tutegemee thank you ya Boka kutoka Young Africans.
Hawezi kuwa na mabeki watatu, yani Kibabage, Boka na Mohamed Hussein, sasa unaishi nao vipi? Lazima mmoja ataondoka ili kuweza kubalance issue ya kimshahara. Mfano kama Boka hawezi kusalia kama Mohamed Hussein kweli ataenda Yanga. Lakini sina uhakika kama ni kweli Yanga watakuwa wamelamba dume, na akienda kudeliver hakuna mshabiki wa Simba ambaye hataumia. Yes, of course.
Tayari wameumia kwa taarifa tu ambazo zimeshaanza kusambaa kabla hata kutambulishwa rasmi kama ni kweli sana.
Wanaumia kumbe? Kwani wanaumia? Leo nilikuwa nasikia ile mashabiki wa Simba eti Yanga ashakuwa kama popo bao, usiposema atarudi kama mmeo. Kiukweli hii kimya pia ya Simba, hii kimya ya Simba inaweza kafanyika comeback tukashangaa hapa.
Ya Simba. Na hapo
Yaani Simba kweli utakubali unyonge mpaka mwisho kweli? Sidhani. Lazima kuna kitu kitafanyika kitawafurahisha.
unadhani wanasoma mchezo.
Inaweza kisiwaumize, sio kwa kusoma, wasije wakachelewa pia. Kwa sababu klabu nyingi zinafanya sajili na wachezaji hawa. Unajua Simba haikuonesha kwamba ina kiu ya maeneo mengi kufanya marekebisho. Watu kama kina Mutale ndio watu walijua hawatokaa kabisa yani. Hivyo. So kama watafanya comeback inaweza ikawafurahisha mashabiki wa Simba, lakini inaweza isiwaumize mashabiki wa Yanga kama wakiwa wamemaliza maeneo yao muhimu. Kwa sababu maeneo ambayo yataumiza Yanga, kwa mfano sasa hivi ukitaka kumchukua mchezaji labda Dickson Job,
Ama Aucho, nimeona kuna kitu umekiandika.
hawezi. Hiyo hata Yanga wenyewe sasa hivi kumrudisha Aucho hawezi. Aucho sio hivyo. Nyinyi mnamjadili vipi Aucho? Aucho lazima umwambie, lazima Aucho umwambie. Bwana una mpango na mimi, hii project iko hivi.
Project.
Unadhani utaweza kuingia humu? Hapana. Ni mtu ambaye ana akili sana Salome yule kijana.
Huenda Simba wanakuja na project ambayo inaweza ikamshawishi pia.
Hawezi. Sasa watamlipa shilingi ngapi? Yaani Simba wako tayari kwa umri wa Aucho kutoa mshahara milioni 25 plus. Watakubali kutoa milioni 30 mshahara?
Si mchezaji ana ubora tayari, wamemuona tayari.
Hawezi. Sasa Simba hawezi kutoa hela hiyo. Simba wanaamini sana kwenye vijana. Umeelewa sasa hivi kwa project ya Fadlu ilivyo. Na Aucho hawezi kwenda Simba na heshima. Anajua kabisa nitawaumiza nani?
Yanga.
Yanga. Si Aucho sio mchezaji wa visasi. Sio design hizo, hawezi kubali. Sio Mswahili yule. Ana hofu ya Mungu. Hawezi alafu. Yaani unawezaje? Yaani aache dola 450,000 bilioni almost miaka miwili Vietnam wakazuge tu. Sababu kule football hamna. Aenda kuenjoy tu my brother. Apate hiyo hela tutumiane basi tumalize shughuli. Mnacheni kwanza.
Yanga wakiwa wanatengeneza kikosi chao wanasema malengo yao pia ni kuibomoa Simba. Anatajwa pia Elie Mpanzu kwamba wanania nao. Tumeona leo ni birthday yake, lakini kidete wameishikilia Young Africans. Ni kama wanawavuruga zaidi Simba.
Hawa ni wapinzani wa jadi. Simba wameamua kukwenda mambo yao kimya kimya kwa sababu kuna pahala inabidi warudi vizuri. Sasa kama umeamua kurudi vizuri ukakaa kimya, wenzako walipata, wamechukua ubingwa, wamekufunga mechi ya mwisho, wataendelea kukunyanyasa kwa kipindi hiki. Narudia tena, sio kweli. Sidhani kama Elie Mpanzu anaweza kaenda Yanga. Sidhani. Sisemi haiwezekani, nimesema sidhani. Kuna kuwezekana na kutodhania.
Na kudhani.
Mimi maoni yangu sidhani kwamba inawezekana. Kwamba Yanga wanamtaka sidhani. Ila akienda itakuwa sasa sio maumivu, hili ni pigo.
Pigo Simba.
Pigo kubwa, kwa sababu pia kumpata mtu tena mwenye uwezo wa Elie Mpanzu nayo ni mtihani mwingine. Kwenda jambo moja, kuwanufaisha Yanga jambo la pili, kumpata wewe kama yule mtihani mwingine.
Jambo jingine. Mtihani unakuwa mwingine.
Na nani sasa atakuwa anaona nyi vipi? Umeelewa hiyo? So kwamba usidhani.
Lakini kwa upande wa Young Africans wao tunaona mambo mazuri, vitu vyao viko hadharani kwa kiasi kikubwa. Musa Bala Conte tayari wamemweka hapo, lakini thank you pia kwa upande wao tunaona ni kimya kimya kwa upande wa Young Africans hadi sasa hivi. Nani anatoka pale?
Si ametoka, mimi binafsi najua ameaga Musonda kabla ya taarifa ya Yanga wenyewe kutoa, si ndio? Khalid Aucho nilitoa mimi taarifa hiyo.
Ulitoa wewe, yes.
Basi subirini wao, unaona sasa inavyoenda eh? Wao wanaamua bwana huyu atasema au itapeleka mwenyewe au mchezaji toa. Sasa mimi nimetoa taarifa, sina tetesi. Ingine nitaitoa Alhamisi.
Hiyo itakuwa inahusu ingizo ama ni thank you?
Utapewa. Ndio mtajua hapo hapo Alhamisi na taarifa ambayo haipo.
Lakini kwa Taarifa
Haipo. Nikiamua kuiweka mpaka Jumamosi nitaiweka, nikiamua mpaka Jumatatu. Yaani wenyewe ndio hiyo ya kwangu, yani yangu. Na hiyo kubwa.
Vita ambayo iko hapa na imetikisa.
Hii kubwa. Yaani Yanga wenyewe wamesema kabisa hii yako.
Wamekukabidhi.
Naishi na watu kwenye uadilifu na utaratibu. Wewe ushaona mimi nasema tetesi Salome tangu umenijua.
Sijawahi kuona hicho kitu.
Haijaitokea mama yangu.
Hebu tuzungumze kwenye hizi timu mbili. Kinachoenda kuwafanya mashabiki waumie kwenye hizi timu mbili ni kulinganishana wao kwa wao. Huyu anaangalia upande wa pili wanafanya kitu gani na huku kwao panendaje. Ndio kitu ambacho kinawaumiza zaidi pia.
Ni washindani. Sasa hao wengine wanaonekana, nimekwambia wamemaliza ligi vizuri kwa ubingwa, makombe matano tofauti tofauti ya ndani, si ndio eh? Manne ya ndani na moja lile la kule la pre-season, lakini wamekupiga mechi ya mwisho. Mchezaji ambaye mlikuwa mnagombania mwenye ubora wamemnyaka, wataendelea kukusumbua of course. Ndio maana unaona yani ukimya huu wa mashabiki wa Simba ni kwa sababu bado hawajaona ile chachu ya kusema kwamba hapa sasa Yanga tunawapa maumivu. Bado maumivu ni makubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Tunaongelea football, yani kwa upinzani wao wa jadi ulivyo, lazima uwe na maumivu kama kweli unaipenda klabu yako ya Simba. Ni unyonge ambao nasema ukimya huu pia unaweza kufanyika comeback, tusishangae.
Na ambao tunaweza tukaitegemea au isiwepo pia.
Isipokuwepo maanake wataendelea kupigwa wao, kwa sababu huku inaendelea, huku maumivu yapo. Watamani uulize nani eh? Sitakuambia Salome, niache niende kwenye roundabout mama yangu saa 10.
Ngoja uulize mwingine. Tumalizie hili kidogo. Kwenye Conte hapo. Ahmedally, afisa habari wa Simba, alitoka hadharani na kuweka wazi kwamba kweli Conte alikuwa ni miongoni wa wachezaji ambao majina alipelekwa na Fadlu Davids kwenye kikosi pale kwamba anamhitaji, lakini ghafla imeenda upande wa pili. Unadhani kocha Fadlu Davids sasa hivi anatakiwa kutimiziwa kitu gani hasa ili lawama zisije kwa upande wake msimu utakapoanza mambo akienda tofauti?
Kocha akimaliza msimu akiwa na mafanikio yake binafsi, achievements zake, lazima awe na nafasi ya kudemand kwamba mchezaji huyu namuhitaji, huyu apungue, huyu asalie, si ndio? Ripoti yake ndio inatoa mwanga kwa kabineti nzima ya usajili. Kuna kama aliwahi kummention Conte, maana yake alafu akuja, maana yake kwa hapo wamemkosea. Lakini lazima kuwe na option kwamba bwana, plan A ni huyu, plan B ni huyu, plan C ni huyu. Nahitaji mchezaji wa design hii. Umeelewa eh? Mchezaji wa design hii.
Design hii.
Kwa kuondoka kwa Ngoma, kwa afu ungempata Conte na akashirikiana na Kagoma, pata picha. Babu yo Conte.
Unaongeza maumivu kwa mashabiki wa Simba.
Na mbona Conte inaenda inarudi.
Unaongeza maumivu huku.
Conte inaenda inarudi, ana turn. Anaenda wide, anaenda kulia, anarudi kushoto, anapiga kule through ball. Ana rotate namna hii, anaachia mipira, anarudiwa na kaba. Anaweza ku we. Salome, naomba niache basi, sitaki matusi bwana.
Unaongeza maumivu kwa mashabiki wa Simba.
Bado natafuta ada na kodi ndugu yangu, niache basi.
Za watoto.
Sitaki.
Asante Marcus.
Barikiwe sana mwana.
Asante. Huyu ni JUSTIN KESSY. Tumezungumza naye mchambuzi wa kimichezo. Tumezungumza mengi zaidi, tumeanza kwa upande wa Young Africans, lakini sasa hivi ni kwa upande wa Simba pia tumezungumza mengi ya kutosha. Kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwenye kikosi cha Simba, kubwa zaidi ikiwa ni namna ambavyo inaonekana kama bado utulivu haupo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Itakuwaje? Kamba anaizungumzia kwamba Simba wanaweza kuifanya, itatokea, ni swala la kusubiri, lakini pia good news ni kwamba Alhamisi tumeahidiwa hapa kwamba kutakuwa kuna jambo jipya kubwa ambalo halijasikika sehemu yoyote. Mtanange TV lakini pia Sport Point tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu utakipata kwa uzuri zaidi kutoka hapa hapa. Kubwa zaidi tu, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny.